Wakala mabasi yaendayo haraka DART inatarajia kujenga na kusimika mfumo nadhifu wa kuongozea magari Intelligence Transportation System ITS ndani ya miezi 14 kutoka sasa. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa DART Dr. Edwin Muhede wakati wa mkutano wa kwanza wa kandarasi waliopewa jukumu la ujengaji na usimikaji wa mfumo huo, kampuni ya IDOM, ambapo amesema mfumo huo nadhifu ITS utasaidia kutoa huduma bora kwa wakati, na kupitia mfumo huo DART wataongoza magari kidigitali kwa kufahamu magari mangapi yanahitajika mahali gani na kwa wakati gani.
ITS ndicho chombo kikuu kitakachotusaidia kidigitali kupanga mabasi yaende mangapi kwa muda gani, la kwanza. La pili, operations zilizopo kwenye mabasi tuweze kuziona na tuweze kudhibiti bila sisi kuwa kwenye mabasi. Yaani kwa ufupi ni kwamba unakuwa ndani ya basi ukiwa ulipo. Duniani kote mifumo ya usafirishaji, iwe ni usafiri wa umma au usafirishaji wa mizigo kwenye logistics, wanatumia mifumo hiyo ya ITS. Sasa labda tu tofauti upekee wa ITS ya kwetu sisi na mingine ni kwamba sisi haitakuwa ITS inayojisimamia peke yake. Sisi tutakuwa na ITS ambayo imefungamanishwa na mifumo mingine ya usimamizi wa usafiri wa umma hapa Dar es Salaam. Baadhi ya mifumo hiyo mingine ambayo naizungumza inahusisha mifumo ya kutoza na kukusanya nauli. Mkataba ambao tumekubaliana na kampuni ya IDOM Engineering ni kwamba utakuwa na miezi 5 kwa ajili ya usanifu. Pamoja na kwamba kuna standard designs zipo, lakini kama nilivyosema lazima uzingatie hali halisi na mazingira ya kikwetu hapa Dar es Salaam. Sasa hii tumekubaliana ndani ya miezi 5 tangu tulipo sign mkataba huu, design itakuwa imekamilika. Halafu sasa kuja kudeploy mfumo, yaani kuja kuusimika mfumo. Hapa sasa tunategemea ndani ya kipindi cha miezi 9 liwe jambo tangu miezi 5 kuwe kuisha, iwe imekamilika. Kwa hiyo kwa ujumla mkataba huu una miezi 14 tutakuwa tumekamilisha.
Kwa upande mwingine, Dr. Edwin Muhede amesema mfumo huo wa ITS utasaidia DART kuzidisha usalama kwa abiria, kwani utaangazia vitendo vyote viovu vinavyotokea.
Wasafiri wetu wanatoka wanakotoka, wanakuja mjini, wanarudi majumbani na wana sehemu mbalimbali ambazo wanazipitia. Kwa hiyo hatutakuwa na mfumo tu unaoongoza mabasi, lakini pia huu mfumo wa ITS umewekewa provisions, utakuwa unaangazia maeneo yote muhimu ambako sisi tunapita na huduma zetu, ili tuweze kuona na matukio mengine ambayo pengine sio mazuri, na kama sio mazuri basi tuweze kuyafanyia kazi, kuyadhibiti mapema. Matukio ambayo sio mazuri yanaweza akawa kwenye ushoroba, yanaweza yakawa ni uvamizi wa miundombinu unaofanywa na baadhi ya watu wasio waaminifu, yanaweza akawa pengine changamoto ya dereva ame overspeed, au kuna vitendo vimetokea visio vizuri ndani ya mabasi. Kwa hiyo huu mfumo wa ITS kimsingi ukiacha kuongoza mabasi, sisi kwetu ni mfumo unaohakikisha usalama wa watumiaji wa huduma zetu za BRT. Na tunapokuwa na huduma iliyo salama, tunapata wateja wengi, tunapata watu wengi ambao wanafurahia huduma yao.
Aidha, meneja mradi wa ITS kutoka kampuni ya IDOM Miguel Lopez Rodriguez naye amezungumzia juu ya mfumo huo watakaojenga na kuusimika.
These ITM systems will be a fleet management system, surveillance systems with cameras for all the stops, the buses of the BRT, and many other ancillary systems, including the whole communication infrastructure for all the 6 phases, 6 corridors of BRT, like that.
Afisa TEHAMA kutoka mamlaka udhibiti usafiri ardhini LATRA Allen Noni amesema mfumo huo utakuwa na tija na umekuja wakati mwafaka.
Kwanza umekuja kwa wakati mwafaka. Kama tunavyofahamu, dunia ndiko inakoelekea, na kimsingi mifumo kama hii ya ICT Inaboresha na inasaidia zaidi shughuli nzima ya usafirishaji, na sisi kama wadhibiti pia inaenda kutuboreshea na kuturahisishia namna ya kuweza kufanya shughuli zetu za kila siku kwa mujibu wa sheria ya LATRA.
Duniani kote, iwe usafiri wa umma au usafirishaji wa mizigo, wanatumia mifumo ya ITS. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu.